Tinye munya nemi katit kaker ale kinemu siku hizi. Asante sana, salimia watu wetu.
Asante sana Mheshimiwa Women Rep, viongozi wote, Wakristo, wakaaji wa eneo hili, hamjambo? Hamjambo, hebu tusalimiane kwa hewa. Chamgei lendene Baishakwa Saranyoman. Mimi nimekuja hapa leo ili nijumuike na viongozi wenzangu kuchangia kanisa ama makanisa ya eneo hili, na sina maneno, nimekuja kwa hiyo heshima. Ya kwanza niseme tu maneno mawili matatu kwamba nimetoka kule Tiaty. Mimi ni long term MP ya Tiaty. Kurone long term ya pande hiyo, na ningependa kusema kwamba nimewaletea salamu kutoka watu wangu. Ketokwesu Tiaty lotokwesu no pika chochile Marakweta otoke kwa Saranyoman. Ya pili, nilete report. Nafurahi kwamba naongea kama waziri rafiki yangu yuko hapa. Nilete report kutoka Tiaty kwamba sasa hivi tukiongea, ile amani iko pande hiyo ni ya ajabu. Na ningependa kuchukua fursa hii kushukuru Mheshimiwa Rais na kushukuru waziri wake ambaye yuko hapa na department yote ya security kwa kazi nzuri ambayo wamefanya na ambayo wanazidi kufanya. Watu wengi, kila mtu ako na sababu yake ya kupatia rais two term, lakini sisi wakaaji wa Kerio tunapatie two term kwa sababu ya amani kabisa. Kila mtu awe na sababu yake, wengine wa Singapore, wengine wa mambo mengine, lakini sisi kali ya mrenje, kali ya amani. Na Waziri Kipchumba, wakati uliteuliwa tukakuja pale Tot kanisa na nikakuongelesha na nikakwambia kwamba my brother, hii kazi umepewa iko mara mbili, either ikujenge ama ikutwange. Nikiona vile unaendelea, naona hii kazi itakupeleka mbali sana. Na sisi sasa iliyobaki kidogo ni sehemu ya Pokot na sehemu ya Turkana. Niko na imani hata hiyo pia utamaliza. Umeanza nyumbani, tuko salama. Na sisi wote ni jamii moja. Ile amani, ile raha iko Kolowa saa hii Tot area hiyo, wajara mbovu kalia nyaman. Watu wamerudiana, hata ule girlfriend yake alikuwa amepotea, namba zimeanza kurudi. Yule bibi alikuwa ameanza kuleta maneno kidogo. Unajua we are seriously intermarried in the valley. So ujumbe leo ni hii. Kama uliacha shamba yako, please rudi. Rudi area, area iko safe. Makiminyengalion korenyo. Hata mwizi moja alijaribu juzi kuiba ng'ombe ya mtu, sahi ako jela. Nyoli yako ng'ombe, yani ile kamoja ndani. That's how serious the situation down there in terms of maintenance of peace and order. So Kile nyokamwachi na ile ningeambia tu waziri kidogo kwamba tafadhali ndugu yangu, vile Oscar amesema hapa, tujaribu kusaidia watu wetu. Kuna a lot of idleness kwa vijana. Tujaribu kuwasaidia, kuwafanya busy kutumia hii mto wa Kerio. Tukisema kwa mfano ile irrigation kubwa hakuna pesa ya sahihi, tafuta hata magenerators. Tafutia vijana generators. The government can afford that. Kila mtu achukue sehemu yake, tuchote hii maji inateremka bure. Vijana wapande nyanya na maneno mengine kwa mto wa Kerio. Hiyo tu ni ombi ningependa kukwambia my brother waziri. Na nyinyi watu ya Elgeyo Marakwet, mshikilie viongozi wenu. Arib chichi le Kipchumba. Kalma kwa teko safari chichi. Kalma kwa olume kwa nya owaiting chichi safari nyoko nyobo padai. Rib ko ngenyan chichi. Kama hujaelewa ambia mwenzako akueleze vile nimesema. Na vile Mheshimiwa Oscar Sudi, my brother, nikienda kumalizia, mimi na wewe ndio jeshi ya rais. Sisi ndio jeshi ya rais na wengine hapa. Hata siku hizi nimeshindwa na kitu ya kusema kwa sababu nikiangalia wale hii group ambayo wanajiita upinzani, siku hizi hatuna kitu ya kusema sana kwa sababu ni watu tu kumbavu, hakuna kitu ya kufanya. Hawajielewi ukiangalia vizuri. Bahati mbaya mzee alituacha, yule alikuwa anajua siasa. Hii kikundi kingine ya kikabila bure kabisa, useless. Hakuna mtu katika hiyo group yote mwenye atawahi pata hata 50% ya kura ya Wakenya. Wakipatia Kalonzo bure, mtu useless. Wakipatia ya Wamunyoro mtu hata ajielewi, ajijui. Si watangaze leo watuambie ni nani. Ukiona watu ambayo wameanza kupigana na referee IEBC, saa hizi washaanza kupanic. Sasa hiyo ni watu ya kushindana na William kweli? And as a Kalenjin man, I'm a very proud Kalenjin man. William Ruto has given a very good account of himself. Walisema siku ile mzee Moi ao hakusoma nini nini. Aha, na huyu. Aha. Hiyo kabila mutaikula. So sisi kama watu ya pande hii, tafadhali mimi naomba nyinyi, mambo ya pombe ambayo unakunywa pombe mpaka akili inapotea, wachana naye kabisa. Na vijana washike ID. Numbers yetu ya hii region ita cancel ya region nyingine. Kwisha cancel. Na hata kwangu Waziri Kipchumba, kwangu saa hii naelekea 100,000 votes. Tukisonga mbele na hii amani ambayo imekuja. So Tiaty ina cancel constituency mbili pande ile. Na sisi tulisema tunajaza. Kwani walikuwa nafikiri tunajaza na mawe, si ni kura? Ama namna gani? So namna hiyo. So hii watu ambayo wameanza saa hii kupigana na referee, hawa ni watu hakuna mahali watafika na hakuna kitu ambayo wataambia sisi mpya, nothing. Wewe umezembea, umekuwa naibu wa rais.
Ati unafukuzwa kanisa kila Jumapili. Kwa nini usifukuzwe kwa mahali pengine? Mbona hii
Mheshimiwa Kamket alikuwa mtu ya KANU, hata saa hii ni mjumbe ya KANU, lakini yeye ndio ako mstari wa mbele kwa UDA. Siku ya leo pendua, tukapendua, tukaona haitaweza kwa sababu waziri pia alikuwa chief guest na alikuwa na Cheptebo na hapa na Kuserwa. Nikaona alafu we will reschedule another day for Kuserwa Parish. Na nimeona father wa Kuserwa amefika, ako pale, na pia nafikiri na Wakristo wengine. So sisi tuliona kwa sababu we are one person, we serve the same God, ni mzuri mwingine amalize, alafu sisi tutapanga pale ya Kuserwa. So Mheshimiwa Oscar Sudi, karibu sana hiyo siku ya Kuserwa, please karibu. Ndima kiyosun.